Za kutengeneza sabuni hii ya magadi. Sasa katika video ya leo nimekuletea siri 7 ambazo ukizigundua na kuzielewa utazalisha sabuni ya magadi vizuri bila kuwa na kipengele wala changamoto ya aina moja ama nyingine. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Lakini pia nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira kama kinavyoonekana. Kinapatikana katika mfumo wa soft copy pamoja na hard copy. Lakini kuna watu wanahitaji madarasa pia, niwaalike, karibu sana. Ikiwa unahitaji darasa au unahitaji nakala ya kitabu, karibu Tantex kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Siri namba 1, tumia mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Mafuta haya ni zao la mchikichi, yanapatikana zaidi Kigoma, Ifakara pamoja na mkoa wa Kigoma zaidi. Kwa hiyo tumia mafuta. Lakini jambo lingine la pili, caustic solution ambayo unaitumia, tunafahamu kwamba mafuta yale tunachanganya kati ya caustic solution pamoja na mafuta yale ya mise au ya mbosa, mafuta ambayo yana asili ya kuganda. Sasa hii siri namba 2, unapotaka kutumia caustic solution, iandae siku moja kabla. Baada ya masaa 24 kabla hujaitumia, pima kwa kuhakiki kwa kutumia kifaa kinachoitwa hydrometer. Siri namba 3, wakati unaunganisha kati ya mafuta na caustic solution, lazima uzingatie vipimo. Lazima kuwepo na kipimo cha mafuta, lakini pia lazima kuwepo na kipimo cha caustic solution. Kwa wale ambao mko madarasani nafikiri mnalifahamu hili. Siri namba 4 ambayo itakusaidia zaidi pia, usiunganishe mafuta ya mawese pamoja na mafuta ya mise ikiwa unataka kupata matokeo mazuri yenye sabuni ambayo itakuwa na uwezo mzuri wa kusafisha vyombo, lakini pia uwezo wa kutoa povu jingi zaidi. Kwa hiyo usichanganye mafuta kati ya mise pamoja na mafuta ya mawese. Hiyo ni siri namba 4. Siri namba 5, zingatia sana uwekaji wa rangi. Wateja wengi wanaamini blue ikikolea kama hivi inavyoonekana basi sabuni hiyo ndo bora zaidi. Lakini sabuni ya blue, rangi ya blue isipokolea, wengi wanaamini kwamba ile sabuni imechakachuliwa au haiko katika kiwango kizuri kinachotakiwa. Kwa hiyo zingatia sana uwekaji wa rangi ya blue, lakini pia namna ambavyo unaweza ukatengeneza hayo marembo, yani kupata hayo mawingu ya blue pamoja na nyeupe. Hiyo ni siri namba 5. Lakini pia siri namba 6, tumia soap mold, yani ile box la kugandishia liwe box ambalo lina uwezo wa kufunguka. Kwa nini lifunguke? Unapogandisha sabuni yako mule ndani, wakati wa kuitoa usipate changamoto, unageuza lile box lako kama kwenye video ambayo ilipita nilionyesha, unatoa lile donge na unafyatua zile loku, linatoka kirahisi zaidi kuliko usipoweka box la kufunguka. Lakini pia siri namba 7, siri namba 7 inakuwa ni kwamba ile box ambalo unalitumia hakikisha kwamba unatandika nailoni kabla ya kumimina mkorogo wako. Hakikisha kwamba kabla ya kukoroga mkorogo kwanza lazima upange ile box lako, utandike box lako vizuri, ulifunge loku zake vizuri, ulitege sehemu ambayo haina mteremko, haina mwinuko, haina jua la chini, iwe level nzuri kabisa. Ikiwezekana unaweza kutumia pima maji kupima hilo eneo kwa ajili ya kuweka soap mold kwa ajili ya kupata level nzuri ya sabuni yako. Kwa hiyo hizi ni siri 7 ambazo nimekuletea siku ya leo ambazo zitakusaidia kupata matokeo mazuri zaidi katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Kwa hiyo nakualika sana, kama wewe unapenda kujifunza ujasiriamali, karibu sana. Unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971 au ukajipatia kitabu kinachoitwa Miliki Kiwanda Chako au Ujasiriamali ni Ajira. Vitabu hivi vyote vitakufaa zaidi katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani.